JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe bana, kama unavyoona taarifa kiganjani mwako, na leo kwenye exclusive interview nipo na msanii wa kizazi kipya, nipo na Nesto hitmaker wa Piskali, hitmaker wa Mesef, na sasa hivi tunaruka na Melody, au sio? Kazi ambapo wamemshirikisha Nyagoman Mbuzi la Kibembe, au sio? Na kitu ambacho kimetufanya leo kwanza tumfuate ni kufuatana na ufanisi wa kazi zake ambazo anazifanya siku hizi hapa. Na pia tukiangalia kwanza kuna kazi yake ambapo alikuwa anifanyia promo, pia audio tumeshaiona, lakini kupitia na hiki kipindi kigumu ambacho tumepitia hapa cha misiba misiba, kazi kwanza waliamua kuiweka chini au kuiposti, au sio? Na kwa sasa hivi hapa tulikuwa kwenye kipindi kigumu pia cha msiba wa Mr. Gav, na pia alishiriki kama kwenye All Stars, umesikia ameshiriki pale ndani, tumesikia verse yake. Na pia kuna rumors ambazo zipo mtaani pia kuhusiana na mastaa hapa kwetu ama mastaa ambapo walishiriki kwenye All Stars kama Nesto hapa tumemsikia pale ndani verse yake tumesikia pia wanasema kwamba kwa wale ambapo wameshiriki pale ndani labda pengine walifanya kile kitu kwenye kukuza pia mitandao yao, kujitafutia views au sio, na mambo kadha wa kadha ambapo yanaongeleka huko mtaani. Ishi nasi katika siku ya leo ama ishi nasi kwenye exclusive interview ambapo naifanya siku ya leo. Unakuaje kaka?
Shwari sana, baridi naenda.
Uko poa? Mishe vipi? Familia inaendeleaje kwanza?
Nashukuru Mungu wote wazima.
Asubuhi leo umepokeaje kwanza?
Asubuhi ya leo ni kama kawa tu inavyokuaga.
Hakika sana.
Yes.
Niko night maker wa myself.
Hatari.
Mpiskali.
Hatari sana.
Hakika sana.
Yeah.
Hivi kwa makadirio kwanza kwa mwaka huu unaweza kuwa na tuseme kwamba kwa makadirio kabisa una ngoma ngapi katika mwaka huu hapa?
Mwaka huu na ngoma 4.
Au sio?
Yeah.
Hakika sana.
Hatari.
Umekuja tu chap kwenye mziki na umekuwa noma sana kwa kazi zako ambazo unazifanya, labda support ni kali sana.
Support ni kali na ngoma zenyewe ni kali.
Au sio?
Yeah.
Uhakika sana. Lakini tumeona hapo ulikuwa ukipromote kazi yako ya Melody, sio? Kipindi kigumu hiki hapa tumeona kwamba kazi imesitisha, labda kwa sasa hivi mipango kazi ikoje?
Nafikiri Ijumaa video itakuwa out ya My Lord. Watu tu wawe tayari kupokea video, ni chupa jiwe, video kali sana. Ijumaa tunaruka na video.
Uhakika sana.
Yes.
Melody ni mojawapo wa kazi ambapo tukiangalia pale ilikuwa na idea kali, lakini kwa mapokezi kwako unaonaje kwanza yale mapokezi ambapo unaona kwa audio ndio ulikuwa na labda pengine ulikuwa unafikiria labda pengine inaweza kufika pale, ama kuna kitu kingine ambacho umeona kwamba hiki ni surprise?
I thank God kwanza ile ni surprise. Ni kitu ambacho mimi sikuwa nategemea. Imagine account bado changa ile she. Lakini audio tu sasa hivi inakaa kama 10 na ngapi? Kama miezi miwili tu, kama mwezi mmoja hivi.
Uhakika sana.
Inakaa kama 13, kama 14. Kwa hiyo ni surprise. Ni jambo la kushukuru Mungu. Hiyo inanipa moyo kuwa video itapokelewa kwa ukubwa sana sana sana.
Uhakika sana.
Hatari.
Nesto anakuwa on chart ama anakuwa top kwa sababu labda pengine anakuwa na company ya Nyagomani, mtu ambapo sasa hivi ambapo anafanya vizuri kwa hapa kwetu. Ukisikia mtu anaongea hivyo kwako unaweza ukamjibu vipi?
Cha kwanza kuwa on top au kuwa on chart. Unaweza ukawa unapewa company na una ngoma mbovu. Hiyo inawezekana. Na inawezekana ukawa unapewa nani company na wewe mwenyewe kwanza umekutaniwa bado wewe una ngoma kali au wewe ni mkali basi. Kwa hiyo vyote vipo. Mimi napewa company lakini mimi mwenyewe kwanza nina ngoma zangu kali. Yeah. Na mfano mtu ambaye hajui muziki au hajui afanye na apewe company na hajui kuandika wimbo, share company yako ni ovyo. Yeah. Lakini vyote kwangu mimi vinachangia.
Hakika sana.
Yeah.
Umesema kwamba katika mwaka huu hapo ushakuwa na ngoma karibia 5, sio? Kipengele tukiangalia kwa mwaka uliopita ulikuwepo kwenye kipengele cha upcoming, na tukiangalia ma upcoming yote ambapo walikuwepo kwenye hicho kipengele kwa mwaka huu hapa kwa ngoma 5 hapo tuseme kwamba hawajazifikisha, au sio? Sile mafanikio ni nini kaka?
Unajua mimi niko tofauti na wao. Mimi ni mtu ambaye nimeanza kila kitu upya. Channel yangu bado mpya ya YouTube. Wao washakutaniwa. Na chengine ni na ngoma nyingi sana store. Kwa hiyo natakiwa zitoke ili tuingize zingine.
Yeah, hakika sana.
Kwa mwaka huu labda, lakini mimi sioni mpaka kwetu si upcoming na baadhi ya watu waliotangulia ambaye ashafanya kazi kama mimi. Right now hiyo ni kweli. Sure.
Hakika sana.
Yeah.
GM alikuwa ni msanii ambapo alikuwepo Kiriwi na aliamua kujitoa, na kujitoa kwake Kiriwi sio kwamba alitoka kwa vurugu, no, alitoka tu ilikuwa ni kwa pole, lakini kufuatana na Mashabiki walivyopokea kile kitu cha kwamba Bob GM katoka Kirui, watu wakasema kwamba labda pengine kunaweza kuwa kulikuwepo na mtafaruko na kutoka kwa Bob GM Kirui, watu walikuwa wanafikiri kwamba Bob GM kipindi ametoka hapa Kirui basi ndo ameenda kuzima, au sio? Lakini tukiangalia Bob GM na yeye ni msanii ambapo anafanya vizuri, kazi zake zinapokelewa vizuri, kazi zake watu wanazipenda huko mtaani, zinapigwa vizuri, au sio? Kitu ambacho kinafanya Bob GM ni kufuatana na namna fulani, labda pengine, maana tunaona ile company yenu aishi bado mpo naye kila sehemu ambapo yupo ama nyie mupo anakuwa yupo.
Unajua Bobu, tuachane tu kwanza na mambo ya muziki. Bobu ni kama familia. Kwa hiyo kwa kutengana na Bobu ni vigumu sana. Tunaweza tukatengana kwenye mambo ya muziki, lakini kuna kitu tu kitakusukuma tu acha mfanyie Bobu hivi. Kwa hiyo tuseme tu Bobu ni kama ile wakubwa wanasemaga mtu akioa anaweza tu akaachana na wazazi wake, lakini bado atakuwa anawasiliana na nini. Ndo kama Bobu. Bobu alikuwa akaachana na sisi na akaenda kuanza maisha yake, ila bado tu tupo vile vile.
Basi na namna fulani anavyofanya kazi zake, la kuna namna tunaona kwamba kazi zake zinataka kwenda naendana na Kirui.
Yeah. Unajua yeye kwanza yeye ana elimu ya Kirui. Kwa hiyo kile ni kitu ashajijengea. Kwa hiyo Bobu anajua jinsi hapa Kirui akitaka kuanza kuna nini ku write song wanaanza hivi, wanataka kuingia hiyo wanafanya hivi, mwisho wanafanya hivi. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye aliishi Kirui miaka kama ngapi. Kwa hiyo kukariri vitu ni kitu rahisi sana.
Hakika sana. Mara mwisho nilifanya exclusive interview na Swagger Boy, akaniambia kwamba kwa wasanii wa hapa kwetu ni wasanii ambapo ukisikiliza kazi zao kuna namna fulani kwenye kazi zao unakuwa unasikia labda kuna unakuwa unasikia kama kuna nyimbo zingine ama kwenye nyimbo ya Nesto ama tuseme msanii yoyote yule. Ukisikia anakuwa anafanya wimbo labda ndani ya ule wimbo unakuwa unasikia kuna wimbo fulani, ina maana yake alikuwa anasema labda pengine kukopi au sio? Kwa hiyo kitu unaweza kukiongelea vipi? Anakuwa labda pengine kuna namna fulani aliongea vibaya ama vipi?
Na unajua huwezi ukamzuia mtu kuongea. Na kama Swagger Boy ameongea basi ameongea. Lakini sisi ambao tunachukua hivyo vitu na kuviweka kwenye ngoma zetu, ngoma zinaenda. Yeye ambaye achukui anasikia yeye tu na nani na village yao. Kwa hiyo kama ameongea tumwache tuongee. Yeah.
Kuna namna fulani nilisema kwamba mastaa hapa kwetu creativity ya verse ama kuandaa kazi inakuwa ipo chini sana, ndio maana inakuwa inafika stage unakuwa unasikia kwamba msanii anapokuwa anafanya wimbo labda anakuwa anatoa madini kwa nyimbo zingine ambazo zishagawahi kufanyika hapo awali, ili mradi chupa lake liwe kali.
Unajua kwanza kuandika wimbo inahitajika vitu vingi sana. Hakuna msanii ambaye huwaga anakaa chini na akafanya kitu ambacho yeye amekibuni tu kwa uharaka. Hamna. Cha kwanza inatakiwa ukae chini, mimi nataka nifanye kitu kama kitu fulani, nani kama mtu fulani. Cha kwanza. Cha pili kwenye ngoma nataka niimbe kama fulani. Nataka nifanye kama fulani. Mtu kama mimi, lakini sijui kama kwa wengine ipo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuandika wimbo kuna vitu vingi sana. Inatakiwa mtu afikirie kama fulani alifanya ile ngoma, je, na mimi siweziweza? Uibi kitu lakini uchukui kitu. Unajifili tu kufanya kitu kama kile. Yes.
Tunataka kujua kwako Nesto, labda kuna kazi yako ambapo ushagawahi kukaa chini ukafikiria kwamba nikitoa hiki kitu nikikileta hapa kwangu labda pengine kitu changu kitakuwa bora.
Hamna, mimi sifikiri hivyo. Mimi nafikiriaga, je, mimi siwezi kufanya kitu kama cha ule tu basi.
Basi kuna kitu tu unasema kwamba kuna kitu kidogo nikikichukua pale nikiongeza hapa inakuwa unyama.
Basi. Yaani sitochukua kitu chako. Nitajifili kufanya kitu kama kile cha kwako. Mimi sichukui kitu chako. Nataka nifanye tu kitu kama wewe au nataka nifanye kitu kama kile cha kwako tu basi.
Basi.
Ndio.
Hiyo hapo inatupeleka moja kwa moja kwa kazi yako ambapo ilikuwa ni Michwe ya Chika. Michwe ya Chika ni kazi ambapo ilikuwa ni kali, lakini kuna namna fulani ilikuwa ndivyo sivyo ikashushiwa YouTube. Labda pengine kwenye kuchukua madini pale kuna namna fulani ilisababisha YouTube ikawa imepiga chini.
Right now kwanza Michwa Chika ilikuwa ni ngoma yetu sisi ambao tulimsaidiaga mtu wa Ulaya verse. Tukaona amechelewa. Sisi tunafanya biashara she. Tukamkwangua, tukaimaliza yote. Kumbe yeye kule alivyofanya sisi tu kukwangua, akawahi kuipandisha YouTube. Kipindi na sisi tunakuja kuipandisha, oh, nini nini, akaifanya kuwa copyright.
Yeah.
Lakini Michwa Chika walioandika yote ni sisi. Yeah.
Twende kwenye taarifa ambapo ipo sasa hivi, ama tuseme rumors ambazo zipo mtaani sasa hivi, ama ipo kwenye the headline, au sio? Sasa hivi kitu ambacho kipo mtaani ni kufuatana kwanza na All Stars ambapo mlifanya pia na kuzungumzia pia msiba mzima wa Mr. Gav, msanii ambapo alituacha, alikuwa anaendesha Bembe to the World. Kuna watu wanasema mpaka sasa hivi kwanza kazi ile pale ama All Stars ile pale ilinunuliwa. Au kwako wewe unaweza kuwa na uhakika ama unaweza kuwa na kitu gani cha kuongea kuhusiana na watu wanaosema kwamba All Stars ilinunuliwa?
Unajua muziki ni biashara. Na ile All Stars yenyewe ni muziki. Kwa hiyo tukisema muziki ni biashara, hata tufanye nini, hata iwe nyimbo ya nini, ya kwaya ya nini, ni biashara. Kwa hiyo cha kwanza TV zilizubaa. Ngoma kama ya All Stars inatakiwa ipandishwe kwenye TV. TV zilizubaa, inatakiwa msanii achukue man. Na muziki ni biashara kama nilivyokuambia before. Inatakiwa achukue aweke kwenye akaunti yake, aingize chochote kile. Yes.
Na kuna watu wanasema kwamba baraza la sanaa hapa kwetu kidogo kuna vitu wanakuwa wanafumbia macho, kama swala la kuchukua kazi ya All Stars, labda pengine wangefungua channel wao wawe wanaposti kazi kama na hizi.
Baraza ndo wapige hela wao.
Wapige hela wao.
Asi wewe ndo umeongea baraza wamelala na nini, wafungue nani channel YouTube. Ikifanyika All Stars waposti wao. Kwa hiyo wao ndo wapige hela tu sasa.
Wenyewe ndo baraza la sanaa wanaendesha sanaa hapa kwetu. Kuna namna fulani labda ile ile inaweza kuwa inasaidia kwenye mambo kadha wa kadha hapa kwetu kwenye sanaa.
Msanii ambaye atajitokeza kuchukua wimbo wa All Stars anachukua, anapiga hela yeye. Yeye ndo anagharamika kila kitu she.
Na tukiangalia kazi yenyewe sasa hivi hapa imepostiwa kwenye YouTube channel yake Kyzzo Boy, au sio? Na tukiangalia mapokezi ya kazi yamekuwa makubwa zaidi, au sio? Tu tukifuatana na kazi ambazo Kyzzo Boy alikuwa akifanya hapa nyuma na mapokezi ambapo All Stars imepata, labda pengine kuna mafanikio makubwa ameyapata kwake, au sio? Kuna watu wanamjia juu David Kyzzo na kusema kwamba labda pengine alifanya vile tu kujitafutia views, au sio? Watu wanaomjia juu na kumwongelea vibaya David Kyzzo, kwa kunaweza kuwa na neno gani la kuongelea kwanza kuhusiana na mambo ambapo yanaendelea mtaani?
Cha kwanza yeye aligharamika kila kitu, na hata kama ni mambo ya msiba ndo usipige hela kwenye akaunti yako. Basi angefanya yeye kuna nini kumaliza kuposti wimbo wake afungie pale, hii nyimbo mimi sitaki nilipe, ni nyimbo ya msiba. Na ngoma kuenda ile ilikuwa lazima, mle mna wasanii kama 8 kama ngapi, wote wapo on trending. Kwa hiyo wakichukua kitu chako akiweka hata status ifanye hivi na hivi, ngoma ilikuwa ni lazima iende, tofauti na ngoma yenyewe ya David Kyzzo. Kweli sure mimi nakwambia. Kwa hiyo lile ni jambo la kushukuru Mungu na ni jambo la kumpa hongera David Kyzzo kwa kujitolea kuchukua gharama yote ya All Stars. Mimi sina chochote cha kumwambia tofauti na kumpa hongera.
Ya, mpaka sasa kuna watu wanasema kwamba kuna ubaguzi ambapo ulikuwa unafanyika kipindi ambapo mpo studio mnaandaa kazi ile pale. Labda pengine kwa kunaweza ukasema labda ubaguzi ulikuwa wa aina gani?
Unajua wasanii ni wengi sana. Na wenye All Stars wakubwa waliongea, na najua tuchukue wasanii ambao wapo active. Active, yani msanii ambaye yupo kila muda yupo.
Anafanya kazi.
Hata mimi ningekuwa mkubwa ningeongea hivyo. Haiwezekani msanii ufanye kazi, unataka uje ufanye kazi kwenye All Stars. Hata angekuwa wewe, msanii upo kimya sijui kama miaka 4. Sababu umesikia kuna All Stars ndio uje uimbe. Hiyo haiwezekani, inatakiwa tuchukue wasanii ambao wapo active na ndio wakubwa waliongea na ikafanyika.
Maana tukiangalia msanii kama Young G, akina nani, akina Swagger Boy wameongelea sana hilo swala kwamba wao walitaka kushiriki kwenye
Swagger Boy hayupo active, Young G hayupo active.
Au sio? Uhakika sana.
Walichukua wasanii ambao wapo active. Kwa nini wamchukue Shikito wamwache Young G? Young G hayupo active. D yupo active. Najua wafanya wasanii ambao wapo wanafanya kazi. Itajua upo tu nyumbani ndio uje ufanye kazi miaka 4, sababu unasikia All Stars ndio uje ufanye kazi.
Uhakika sana. Hiyo inaleta picha kuwa kuna namna fulani ubaguzi ulifanyika labda pengine.
Yeah. Hamna ubaguzi, mimi nakataa mambo ya ubaguzi, hamna ubaguzi. Ingekuwa kuna ubaguzi, maybe kina Diki, kina Nyago, kina Obio wangefanya kazi yao wenyewe, si hata sisi hatungefanya. Why tu atuchukue sisi tufanye, si mimi, Bido, Bobu, Franksio, Siaga. Kwa nini tufanye sisi? Sisi tupo active. Kwanza ukisikia tu kwenye wimbo Siaga hayupo. Kwa nini asiwepo? Kwanza mtu tu anamiss, kwa nini fulani hayupo? Ajanja hajaimba mle. Kwa nini hayupo? Ni mtu ambaye yupo active, hawezi akakosa kufanya kitu kama All Stars.
Hakika sana.
Yeah.
Katika hilo swala pia tuliona msanii kama Follow Bugatti aliamua kufanya kazi peke yake ya kumwenzi msanii ambapo alikuwa ni Mr. Gav ambapo ametuacha. Au tungetaka kujua kitu kimoja hapa, labda pengine kutokana na ile papato ambapo lipo hapa kati lilifanya mpaka wasanii wengine kuamua kufanya kazi kivyao, ama kulikuwepo na mambo mengine.
Mambo ya follow mimi sijui. Mambo ya follow mimi sijui. Kwa hiyo sio obligatory kama unavyofikiria wewe ni lazima tu tufanye pamoja. Kuna msanii mwingine anaweza tu mimi sitofanya na nyinyi, nitafanya mwenyewe.
Hakika sana. Tufunge na hii hapa. Sasa hivi hapa kuna kitu ambacho kipo trending sana mtandaoni, au sio? Eh bana, kama una simu, kama mama yako ana simu, je, ana simu kama mama yangu? Eh bana, dada yako anavaa, je, anaweza kapendeza kama dada yangu?
Napendeza kama dada yangu eh.
Hakika sana. Kitu labda kuna watu wengine kinawaumiza sana, hususan sasa tukienda kwenye swala la simu.
Nataka.
Kuna watu kinawakera sana.
Unajua. Acha tu mimi kiwazi. Ni kweli mamangu sawa, inawezekana mamako akawa na simu. Simu nzuri tu, je, ni kama simu ya mamangu?
Hakika sana.
Inawezekana dada yako akawa mtu wa kupendeza, anapendeza, je, anapendeza kama yule dada yangu? Wewe unaona tu anatoka shule tu ashapendeza.
Okay. Amewaka.
Kwa hiyo hata kiwe kidogo, kama ni cha mamangu, kama ni cha dada yangu, upande wa familia yetu ni kikubwa. Hata mamangu angekuwa anatumia nani? Spark, wewe unatumia iPhone sijui namba ngapi. Je, hiyo yako iPhone ni kama Spark ya mamangu?
Kuna watu wanasema kwamba hicho kitu kwamba ni ushamba fulani hivi ambapo wasanii hapa kwetu tunao.
Wewe utasema ni ushamba, lakini kwa upande wangu mimi naona niko sawa.
Maana jaribu kupitia comment, kuna watu wanasema kwamba mimi na iPhone 17. Je, wewe umepata iPhone juzi juzi hapo unakuja kutambia?
iPhone 17 ni ya kwako, sio ya kwangu. Kile ambacho mimi nakipata ndo haki yangu, natakiwa mimi niringe kiupande wangu. Kama una iPhone 17 na uringi, sima
Hakika sana. Ndio maana uliamua hata kumringishia bosi ambaye ni mkubwa wako kwenye kazi, Nyagoman.
maana kila mtu ana cha kwake. Ana 17, mimi na 16. 17 ndo ya kwake.
Ndio kwa.
Mimi 16 ndo ya kwangu. Inatakiwa niringia 15, 14 kushuka.
Basi siku hizi kile wetu tunacheza kwenye iPhone.
Kiru hii kitambo sana.
Hakika sana. Neno moja kwa mafansi wetu na mafansi wa Janja Nesto.
Mafanzi wa mziki mzuri, unajua sisi tunahitaji mafanzi wa mziki mzuri, maana ambao wana mafanzi ni Brother Nyago, kina Diki, kina nani, si bado tuna watu tu wanatufuatilia, yani wana love song zetu. Kipindi cha mashabiki tutaanza kuongea mashabiki zetu. Wapenzi wa mziki mzuri ni kwamba Ijumaa, yani siku ya 5, Janja nitakwenda kuachia video ya My Lord. Kwenye video kuna creativity kubwa sana, Brother Spy katisha, wasanii tumetisha, video ni kali. Kwa hiyo Ijumaa kuwa tayari kusapoti video ya My Lord. Na yule ambaye bado yupo mbali na channel yangu ya YouTube angefanya kusogea ili asubscribe au wa kwanza kupata video kali ya mwaka. Ile ni ya mwaka ile, au niongeze miaka miwili mbele.
Video mwaka au sio? Hata tukisema Spy waga cheze nayo mambo, maana tukiangalia shatoa ngoma kali nyingi ambazo zimechukua video bora.
Spice jini.
Jini.
Spy jini kwenye video katisha sana.
Hakika sana bana, asante kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Kwenye mic hapa alikuwa ni Kudra, kama mnavyoona nilikuwa na Nesto kwenye exclusive interview, behind the camera nipo na Kevin. Ukimwita Soweto hujakosea, ni hapa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Ule pale.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.